Ni baadhi tu ya matayarisho ya mwisho kabla ya kongamano la sita la magatuzi linaloanza siku ya Jumatatu hapa katika uwanja huu kando ya chuo kikuu cha Kirinyaga mjini Kutus, kaunti ya Kirinyaga.
We've also added streetlights all the way from Sagana all the way to Kutus, also for security reasons, and around the conference area that wasn't there before.
Kongamano hilo litafunguliwa siku ya Jumatatu na mchuano wa soka kati ya timu nne ikiwemo moja ya wawakilishi wa wodi, moja ya magavana, moja ya maseneta na nyingine ya makatibu na mawaziri kutoka serikali kuu. Rais Uhuru Kenyatta atahutubia kongamano hilo siku ya Jumanne. Nafasi ya kinara wa upinzani Raila Odinga ikiwa siku ya Jumatano, huku naibu rais William Ruto akihutubia kongamano hilo siku ya Alhamisi. Idadi ya wageni takriban 10,000 wanatarajiwa kuhudhuria kongamano la mwaka huu, wengi wao wakitarajiwa kuanza kuwasili siku ya Jumapili. Lakini tayari wenye mahoteli na wafanya biashara hapa ni wengi wa msisimko.
That conference is going to boost us because economically, because now we are going to get more clients than the other days, because they are going to search for places for accommodation and eating our foods and consuming a lot of things for our business.
Sisi tumejiandaa kuwapikia chakula kitamu ambapo wakikula watarudi tena na watafurahia.
Kila delegate ambaye atakuja ili aweze kununua mchele na pishori nzuri ya Mwea, ili akirudi kaunti ile atakuwa ametoka, atakuwa alijua Kirinyaga County alitoka na nini na alipata nini.
Chota tu na unanusa aroma yake, unaisikia pia, na hata ukiweka kwa mdomo ikiwa bado ni mbichi, unasikia aroma yake. Unaweka tu kwa unatafuna na kwa hakika unasikia aroma yake.
Na matayarisho ya mwisho yakikamilika hapa, pasi na shaka washikadau kwenye masuala ya ugatuzi wako ange kuona jinsi kongamano la mwaka huu litafanikisha utendakazi wa serikali za kaunti.